إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ya leo ambayo imebeba anwani ya imani ni yako na nchi ni yetu sote, inakusudia kuweza kupeana nasaha kama Waislamu, kuelekezana, kufahamishana kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Siku ya Ijumaa ni siku ya mkutano wa Waislamu, ni mkutano wa wiki. Kwa siku Waislamu wanakutana mara tano, kwa wiki wanakutana mara moja, na kwa mwaka wanakutana mara moja katika haji. Huu ni mkutano wa wiki wa Waislamu, na ndani ya khutba ya Ijumaa ni wajibu kwa makhatibu waweze kuzungumza na Waislamu mambo ambayo yanahusiana na dini yao, lakini vile vile yanayohusiana na dunia yao. Haya ndio malengo makubwa kabisa ya khutba za Aljumaa. Kwa hiyo katika dakika chache ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia, tutazungumzia kuhusiana na maudhui hiyo ambayo nimeitanguliza. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu tukufu ya Uislamu inahubiri sana swala la umoja, inahubiri swala la mshikamano, inahubiri swala la upendo, na hii ni misingi ya mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumewaumbeni kutokana na mwanamme na mwanamke. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, na tumewajalieni kuwa ni mataifa mbalimbali, kuwa ni makabila mbalimbali. Kwa ajili ya nini? Litaarafu, ili muweze kufahamiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kwani hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyekuwa mcha Mungu zaidi. Aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na watu wote, anaelezea kuumbwa kwetu, mataifa tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti, lugha tofauti tofauti, na mpaka dini tofauti tofauti, ni kwa lengo la kuweza kufahamiana kama wanadamu. Lakini aliyekuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hali kadhalika sisi wanadamu ni viumbe ambao tumekirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu wetu. Yaani wewe tu kuwa ni mwanadamu tayari hiyo ni takrima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, bila kujali rangi yako, bila kujali dini yako, bila kujali taifa lako, bila kujali lugha yako, kabila yako, maadamu wewe ni mtoto wa Adam alayhi salam, hiyo peke yake ni takrima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad karramna bani Adam, hakika sisi tumemkirimu mtoto wa Adam, tumewakirimu wanadamu. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanadamu tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tunaongozwa na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaongozwa na sheria hizo katika mazingira yote yale. Hakuna sehemu ambayo Muislamu anaweza kusema hajapewa mwongozo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Kila sehemu mwongozo upo. Mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu yamemwelekeza Muislamu kuanzia anavyolala mpaka anavyoamka, kuanzia anavyoingia chooni mpaka anavyotawala nchi. Vitu vyote vimefafanuliwa na vimeelezewa na sheria tukufu za Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanazzalna alayka alkitaba, tumekuteremshia wewe Muhammad na umma wako kitabu, tibyanan likulli shay'in, kinabainisha kila kitu. Hakuna kitu ambacho hakijabainishwa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahuda, kitabu hicho ni mwongozo, wa rahmatan, na ni rehma kwenu ninyi, wa bushran lilmuslimin, na kinabeba habari njema kwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu, maisha yetu yote yamefafanuliwa, yamepata mwongozo kutoka katika mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Sasa sisi tunaishi katika nchi yetu ambayo mfumo wake wa uendeshaji nchi unajulikana kwamba ni mfumo wa kisekula. Yaani ni mfumo ambao haufuati dini ya aina yoyote. Muislamu katika mfumo huu anaishi vipi? Ikiwa Uislamu haujaacha jambo isipokuwa umelielezea, sasa huyu Muislamu anaishi katika mfumo wa aina hii ambao mfumo wenyewe hautambui labda uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaishi vipi katika mfumo wa aina hii? Haya ndio masala, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufahamishane. Tunaposema mfumo wa usekula tunakusudia nini? Usekula, wataalamu wa masuala hayo wameuainisha usekula kwa kusema ni separations of state and religion, ni kutenganisha kati ya dini na nchi, dini na serikali. Hiyo ndio maana ya usekula. Ukisema tunaishi katika mfumo wa usekula, maanake ni mfumo ambao unatenganisha kati ya masuala ya dini na masuala ya kiserikali. Kwa hiyo sisi tupo ndani ya mfumo wa kisekula, tunaishi ndani ya mfumo wa kisekula kama Waislamu. Lakini wakaendelea wataalamu kuainisha wakasema usekula ni safeguards freedom of religion, ni ulinzi unaulinda dini au belief au imani, and ensure that, na unahakikishia dini hizo, the government does not favor, kwamba serikali haitapendelea any particular religion, haitapendelea dini ya aina yoyote, or impose religion, au serikali ikalazimisha kwamba raia wake wafuate dini fulani, bali itafanya nini? Ita promote equality. Serikali itakuwa kazi yake ni kuleta usawa between religions, kati ya hizi dini zilizopo. Hii ndio maana ya usekula kwa mujibu wa tainisho la wataalamu, kwamba tunaposema tunaishi katika mfumo wa usekula katika nchi yetu, ni kwamba serikali kazi yake itakuwa inalinda usawa wa hizi wa raia wake kutokana na dini zao, haitaziingilia wala haitalazimisha wala haitapendelea moja dhidi ya nyingine, bali wote watakuwa chini ya mwamvuli wa serikali ya aina hii. Hii ndio serikali ambayo au nchi ambayo sisi tunaishi. Sasa katika mazingira kama haya, ndugu zangu Waislamu, na mazingira ya mfumo kama huu, Uislamu umetuelekeza sisi Waislamu tunatakiwa tuishi vipi. Kama tulivyosema, hakuna kitu ambacho Uislamu haujakielekeza. Uislamu umeelekeza kama Waislamu tunatakiwa tuishi vipi. Uislamu unatulazimisha kufuata yale ambayo yapo katika uwezo wetu, yale ambayo hayapingani moja kwa moja na imani zetu za msingi. Katika mazingira kama haya, Uislamu unawaamrisha waumini wake kufuata, na unawaamrisha katika misingi ya kisheria ambayo wanachuoni wa Kiislamu wameweka misingi hiyo. Kuna misingi ya kisheria inaitwa fiqhi al-masalih, elimu inayoangalia maslahi ya Waislamu. Kuna misingi ya kisheria ambayo inaitwa fiqhi al-aulawiyat, elimu ya vipaumbele, ni vitu gani vinatakiwa vipewe vipaumbele zaidi. Kuna misingi inaitwa fiqhi al-muwazanat, elimu ya kubalance baina ya mambo, kipi kitangulizwe na kipi kisitangulizwe, kipi kina uzito zaidi na kipi kina wepesi zaidi. Lakini kuna fiqhi al-aqalliyat, kuna fiqhi inayohusu wale Waislamu wanaoishi katika mazingira ya aina hii.
Sasa masuala haya ni masuala ambayo hutuba ya Ijumaa haitatosha kuyaelezea. Inshallah tutakuja kuyafafanua katika darsa mbalimbali. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba Muislamu katika mazingira kama haya kuna muongozo ambao unamuongoza aishi vipi, kwa sababu tunaishi katika serikali ambayo sio ya kidini, bali ni serikali ambayo haitambui masuala ya dini, inatambua kwamba raia wake wana dini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuwekea wazi. Mwenyezi Mungu anasema fattaqullaha mastata'tum, enyi Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wenu. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wenu. Kwa Waislamu ambao wanaishi katika mazingira haya wanahimizwa, wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu kumcha Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wao unavyoruhusu kumwabudu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na misingi hii ndio maana Nabii Yusuf alayhi salam, tunafahamu Nabii Yusuf ni Muislamu, nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alilazimika kufanya kazi katika serikali ya dikteta Firaun. Firaun ni dikteta. Serikali yake haifuati maagizo ya Mwenyezi Mungu bali inaikufuru. Lakini Nabii Yusuf alayhi salam aliomba kazi katika serikali hii, akasema naomba mnipe mimi kazi ya kuwa waziri. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaomba kazi katika serikali ya udikteta, katika serikali ya kikafiri. Kwa nini? Ni kwa sababu ya misingi hii kwamba anataka kutengeneza balance, kutengeneza uadilifu. Hawezi kutengeneza sehemu zingine mpaka aingie ndani ya serikali ili alete uadilifu, na ndivyo alivyofanya wakati wa njaa na kuwasaidia ndugu zake ambao walikuja. Labda sehemu ile angekaa mtu mwingine, wale ndugu wasingepata msaada, bali angekaa mtu fisadi, angezidisha uovu zaidi. Lakini kwa sababu kakaa yeye Muislamu, pamoja na kuwa mfumo mzima ni wa kikafiri, lakini aliweza kutengeneza tofauti na akawasaidia ndugu zake ndani ya mfumo huo. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio maana kuna mambo mengi kama Waislamu kwa mujibu wa dini yetu tunaona kwamba hatukubaliani nayo, hatuyakubali. Lakini kwa sababu sisi katika nchi hii sio raia pekee, wako watu wengine wa dini nyingine, tunalazimika mambo hayo ambayo hatukubaliani nayo kuyafumbia macho. Na hii ndio inaitwa tolerance, usamehevu, kwamba hili jambo kwa mujibu wa dini yangu silikubaliani nalo, lakini katika nchi siko peke yangu, siwezi kulazimisha watoto wakubaliane nalo hili. Kwa hiyo nakuwa na msamehevu, kwa maana kwamba niko katika nchi ambayo imani ni ya kwangu, lakini nchi ni ya kwetu wote. Kwa nini mimi nilazimishe yale ambayo ni ya kwangu watu wote wayafuate? Waislamu kuna mambo hawayakubali, lakini wanayanyamazia, wanayafumbia macho. Kwa nini? Kwa sababu dini ni ya kwetu, nchi ni yetu sisi sote, kuna wengine sio Waislamu tunaishi nao. Usamehevu. Na hivi ndivyo Uislamu unavyofundisha. Ndugu zangu, mtakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwa kuna mjadala katika nchi yetu kwamba Tanzania ijiunge katika umoja wa OIC kwa sababu kuna maslahi mengi yatapatikana pale, na Waislamu walikuwa na ndoto ya vyuo vikuu, wana ndoto ya maendeleo, wana ndoto, na kuna mabenki yanatoa misaada, lakini kwa nchi wanachama. Serikali ikajiridhisha ikasema hakuna tatizo lolote, lakini wakatokea watu wakasema hapana, haya ni masuala ya udini, mnawaingiza, mnapendelea dini moja, nchi itakuwa nchi ya Kiislamu. Hatimaye jambo hili likafutika. Waislamu wakalikubali kwa shingo upande, wakanungunika, lakini mwisho wa siku wakasema dini ni ya kwetu, nchi ni yetu sote, tusiharibu nchi yetu. Wakanyamaza. Hiyo ndio usamehevu ambao Waislamu wanaonyesha kila mara yanapojitokeza masuala kama haya. Kuna mambo yao ya msingi yanaweza yakazuiwa, lakini kwa sababu ya kutoleta taharuki katika nchi wanaamua kunyamaza. Ndugu zangu Waislamu, katika mfumo huu wa kisekula ambao tunauzungumzia, tunatumia demokrasia, kitu kinachoitwa demokrasia, katika kupata viongozi ambao watatuwakilisha na kutoa maamuzi kwa niaba yetu, kwa sababu hatuwezi wote tukawa viongozi, hatuwezi wote kuamua. Lazima utaratibu unatuambia tupate viongozi ambao watazungumza kwa niaba yetu, wataamua kwa niaba yetu, wataangalia maslahi yetu. Ndiyo maana ya demokrasia. Tunachagua viongozi ambao tunaona wanafaa. Katika mfumo kama huu tunatumia njia ya kupiga kura. Na ndugu zangu, kupiga kura sio jambo haramu kwa Muislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, imethibiti katika baadhi ya riwaya za hadithi, alikuwa akipiga kura maeneo mengi tu, na Qur'ani imezungumzia kura kwa maana nyingi sana, kuanzia Nabii Mama Mariam alipokuwa anatalelewa na nani, watu walipiga kura alelewe na Zakaria. Nabii Yunus alayhi salam wakati ametoroka kufanya dawa, ameingia kwenye boti, watu walipiga kura, boti nazama, tumtupe mtu mmoja, wakapiga kura ikamwangukia yeye. Yote iko katika Qur'an. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisafiri na anataka kumchukua mke gani, wanapiga kura, kura ikimwangukia mmoja katika wake zake ndio wanakwenda naye. Kwa hiyo swala la kura na kuchagua sio swala la uzushi, ni swala lipo katika misingi ya dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo katika mfumo kama huu, Waislamu watu ili waweze wapate viongozi wao wanatumia njia ya kupiga kura na haina tatizo lolote katika misingi ya dini tukufu ya Uislamu. Kupiga kura, ndugu yangu Muislamu, kwa kuchagua viongozi kwa Muislamu ni kutoa shahada, ushahidi kwamba unamuonaje huyu mtu. Sema namuona huyu mtu safi kabisa, nampa kura yangu. Huo ni ushahidi. Hafai kabisa, simpi kura yangu. Huo ni ushahidi. Kwa hiyo ukitoa ushahidi kwa mtu ambaye hastahiki ni madhambi. Kwa hiyo katika Uislamu swala la kupiga kura kupata viongozi lipo, usidanganywe kwamba kura haipo. Ndugu zangu, huu ndio mfumo ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia kwa shura yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shura, anashauriana na watu, na ndio alikuwa akitumia katika kuangalia wengi wanasemaje kuhusiana na swala fulani. Dhidi ya demokrasia ni udikteta, amri ya mtu mmoja, kutojali wengi wanasemaje. Hii ni udikteta. Kwa hiyo demokrasia dhidi yake ni udikteta. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwamba hakuwa dikteta. Kama hakuwa dikteta, maana yake aliamrishwa ashauriane na maswahaba zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fabima rahmatin min Allah, kutokana na rehma inayotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, ewe mtume ulikuwa ni laini kwa maswahaba zako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, lao ungekuwa ni mtu mkakamavu, una moyo mgumu, jeuri, lamfaddu min haulik, wangekukimbia, wangekuogopa, wasingekaa na wewe. Fa'fu anhum, wasamehe, wastaghfir lahum, na waombee maghfira masahaba zako. Lakini la mwisho muhimu, washawiruhum fil amr, kaa ushauriane nao katika mambo yote unayoyafanya. Huyu mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anapewa wahi na Mwenyezi Mungu, lakini bado Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamwambia washawiruhum fil amri, kaa na Waislamu, kaa na masahaba zako, mshauriane. Shura, shura kwa maana ya kuchukua maoni kwa niaba ya watu wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakai na Waislamu wote, alikuwa anakaa na watu wanaitwa ahlu shura, ni watu walioteuliwa, wenye uadilifu, wenye akili nzuri, ambao ndio wanakaa wanashauriana kwa niaba ya Waislamu, na mwisho wa siku wanatoa maamuzi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya ushawiru fil amri, fa idha azamta, mtakapokuwa mmeshakubaliana sasa kwenye shura yenu na mkaazimia, fatawakkal ala Allah, basi ingia katika utekelezaji, mtegemee Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Inna Allaha yuhibbu almutawakkilin, inna Allaha yuhibbu almutawakkilin, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea yeye. Kwa kwanza ameamrishwa ashauriane na masahaba zake kuhusiana na swala la msingi ambalo wanatakiwa kuliendea. Wakisha kubaliana, anaambia sasa tekeleza, tegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia mfumo huu ndugu zangu, ni mfumo ambao kwa sasa hivi tunaweza tukauita kama unafanana na mfumo wa kidemokrasia tuliokuwa nao. Pamoja na kuwa kuna wengine wanasema demokrasia ni ukafiri nini, sisi hatuzungumzii huko, tunazungumzia maana ya kushauriana, maana ya kuleta jambo kwa pamoja, kuliangalia katika pande zake zote, halafu mwisho wa siku mnafanya nini? Mnalitolea maamuzi. Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu leo imezongwa na mjadala, kila mtu nadhani anaufahamu, unaitwa mjadala wa bandari. Sio jambo baya watu kujadili, sababu ni swala linahusu raia wote na kuangalia maslahi ya nchi. Sio vibaya kulidadavua, kulielezea na kutoa maoni yako ya kuboresha. Hii ni haki ya kikatiba ya kila mwananchi. Katika nchi ya kidemokrasia hiyo ni haki, wala sio tatizo lolote. Lakini inapofikia kwamba hiyo haki ikatumika vibaya, watu wakaanza kupotosha ukweli uliomo mule ndani, kupitia hiyo haki watu wakaanza kugawa umma na jamii katika makundi mbalimbali, Wakaanza watu kubaguana kwa majina, kwa imani, kwa maeneo, na hata kujaribu kutaka kupoka madaraka ya kutoa maamuzi kutoka kwa watu waliopewa madaraka yale wajichukulie wao wenyewe. Haya ndugu zangu, hayakubaliki. Haya hayakubaliki, kwa sababu ni kwenda kinyume na ile haki ya demokrasia ambayo tumeizungumzia hapo mwanzo. Ndugu zangu Waislamu, kundi moja la jamii linapojitwisha dhamana ya kuzungumza kwa niaba ya wengine bila ridhaa yao, hiyo haikubaliki. Zungumza kwa niaba yako, lakini usizungumze kwa niaba ya watu wengine kama vile unawawakilisha. Hiyo haikubaliki. Katika dini zetu ndugu zangu, na katika dini ya Kiislamu kuna mambo ambayo purely 100% ni masuala ya kidini na kuna mengine ni masuala ya kidunia. Tusichanganye hivi vitu viwili. Kuna masuala ni masuala ya kidini ya kisheria, na kuna masuala mengine ni masuala ya kidunia ambayo yanaamuliwa kidunia dunia. Na nitawapeni mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua kama nyinyi hamjui. Hakuwa anazungumza na Waislamu tu, na hakuwa anaambia Waislamu waulize mashehe tu, la, yeyote mwenye elimu ya jambo aliyo specialized, aliyofanyia utafiti, ndio anatakiwa aulizwe na ndio anatakiwa atoe fatwa. Haya ni mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna masala mengine aliwaachia watu wajiamulie wenyewe, ni maswala ya kitafiti. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha alisikia sauti za watu mashambani, akauliza ma hadha saut, hii sauti inatoka wapi? Kaambia ni watu wamefika katika msimu wa kufanya budding, wanaunganisha zile mbegu za tende, tende za sehemu fulani na tende za sehemu fulani wanaziunganisha kama budding, alafu baadaye zinakuja kutoka tende ambazo zimeshamiri vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, natamani kama wasingefanya hivyo, kaona kama ni jambo baya, natamani wasingefanya hivyo. Waislamu walikuwa wanamheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kufanya budding ya mitende yao. Mwaka uliopita Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembea kwenye mashamba ya mitende, mitende dhaifu, imekauka, imenyauka. Kauliza kuna tatizo gani? Kaambia Rasulullah, ulituzuia tusifanye budding. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kana shay'an min amri dunyakum fasha'nukum, kuanzia sasa hivi mambo ambayo yanahusiana na mambo yenu ya kidunia haya yafanyeni kama mnavyoyaona nyinyi. Wa in kana min amri dinikum fa ilayya, lakini kama ni masuala yanayohusiana na dini na mambo mengine, njooni mimi nitawapa fatwa. Haya ya kilimo, sijui budding na nini ya kwenu yafanyeni. Hii inamaanisha nini? Kuna mambo ambayo watu wameyafanyia kazi, wamefanyia utafiti kwa muda mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaruhusu hayo yafanyeni, lakini yanahusu sheria za dini yarudi kwake iweze kuyatolea fatwa. Sasa haya tunayazungumza kwa nini ndugu zangu? Sote tunakubali kuwa serikali yetu iliyoko madarakani imepatikana kwa njia ya halali kidemokrasia. Tunakubali vile vile kuwa tunaongozwa na katiba ambayo ndiyo sheria mama katika mfumo wa kisekula na kidemokrasia. Tunakubali vile vile kwamba nchi yetu inasimamishwa na mihimili mikubwa mitatu muhimu sana: bunge, mahakama na serikali. Ni vitu muhimu. Serikali ambayo ndiyo tumeipa dhamana ya kutuongoza imeona yenyewe kuna maslahi kama nchi kuwekeza katika masuala ya bandari yetu kwa taasisi au kwa kampuni ambayo inaitwa DP World. Sasa ili iweze kupata baraka ya uwekezaji huo na baraka za wananchi, haiwezi kamuuliza kila mwananchi mmoja mmoja nyumbani kwake, bwana yeye unasemaje, unakubali, unakubali? Itakuwa ni serikali ya ajabu sana. Inapita kwa wawakilishi ambao wamechaguliwa, ambao ni wabunge, kwamba nyinyi ndio mnawakilisha wananchi wa Tanzania ambao ni milioni 60 na mko hapa, hili swala mnalionaje? Wawakilishi yetu ambao ni wabunge kwa asilimia kubwa wakasema ni jambo zuri, lina maslahi mapana ya nchi yetu. Mhimili watatu ambao ni mahakama, watu wamefungua kesi, imeenda mahakamani, mahakama imeona hapana, hili swala liko kisheria, liko vizuri. Kwa hiyo mihimili mitatu yote, serikali, bunge, mahakama, zote zimeona kwamba hili jambo linafaa. Kama vile haitoshi, wataalamu na watafiti mbalimbali Wameleta mifano na kila kitu kuonyesha kwamba ni jambo ambalo litakuwa lina maslaha makubwa na Tanzania katika uwekezaji huu wa bandari. Ndugu zangu, kwa bahati mbaya sana, wote nadhani tumesikia na tunafuatilia, yamejitokeza matamko ya kupinga uwekezaji huo kutoka katika taasisi kubwa ya dini, na waraka sasa hivi unasambazwa na kusomwa katika nyumba za ibada, nyumba mbalimbali za ibada, kwamba hili jambo sio zuri, halifai. Sasa hofu yangu kubwa sio waraka, lakini ile impact ambayo itatokana na maamuzi haya. Waumini wengi tunafahamu sisi na wananchi wengi wa Tanzania wako vijijini, na waumini wengi ambao wamepelekewa waraka huu wako vijijini, ni watu wa kawaida kabisa. Anaposomewa waraka kama huu na viongozi wa dini, impact yake ni nini? Wengi wao watapata tabu sana kuamua kwamba sasa tunaamua kitu gani. Watapata tabu, wamsikilize nani sasa? Tumsikilize huyu tuliomchagua kwenda bungeni, kiongozi wetu tunamchagua kuwa rais, au tumsikilize huyu ambaye anatuongoza katika ibada? Tumsikilize nani? Impact hiyo ni kubwa sana ambayo wataipata, waamue wamsikilize nani. Kwa mantiki ya kawaida, wengi watawasikiliza viongozi wa dini. Sasa hii itajenga hisia kuwa viongozi wetu wa serikali, yani bunge, mahakama, hawaaminiki, sio watu ambao wanalitakia kheri taifa. Na hii itapeleka waumini wengi baada ya hapo wakakabidhi uhuru wao wa kidemokrasia wa kujiamulia, wakakabidhi vichwa vyao kwa viongozi wa dini. Hasa inapofika wakati wa uchaguzi sasa, badala ya kwenda kuchagua anayemuona anafaa, atapeleka kichwa chake kwa kiongozi wa dini kumwambia, katika hawa unadhani yupi nimchague? Sije ikatokea kama ile ilitokea wakati ule. Hapa ndio tutakuwa tunavunja ule muhimili wa demokrasia. Hapa ndio tutakuwa tunaligawa taifa. Ndugu zangu, viongozi wa dini wanatakiwa wawe na busara sana, wanatakiwa wawe na hikma sana, wanatakiwa waangalie maslahi mapana ya taifa zima, sio misingi ya imani yao. Hili jambo la msingi sana. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu, dini yetu inatufundisha kuwa maslahi ya umma siku zote yanatangulizwa kuliko maslahi ya kikundi, na tumekuwa tukifanya hivyo mara nyingi sana. Yanapokuja maslahi ya umma, hata maslahi yetu tunayarudisha nyuma, tunaacha maslahi ya taifa yasonge mbele. Dini yetu inatufundisha unapokabiliana na madhara mawili, chagua dhara lenye nafuu zaidi ya jingine. Yote ni madhara, lakini chagua dhara lenye nafuu zaidi. Hata tuchukulie kama uwekezaji wa bandari kwa DP World una madhara, tuchukulie hivyo basi, kuigawa nchi kwa misingi ya imani kuna madhara zaidi kuliko uwekezaji huo uliozungumzwa. Kwa hiyo tunaruka dhara dogo, tunakwenda katika dhara lililokuwa kubwa zaidi. Kama viongozi wetu wa serikali, bunge na mahakama wamekosea, sawa, wao ni binadamu na wanaweza kuwa wamekosea, hayo ni madhara. Lakini kuwapoka nafasi zao, kuwanyang'anya nafasi zao za maamuzi ambazo wamepewa kihalali kwa mujibu wa kidemokrasia, hayo ni madhara makubwa zaidi yatakayojitokeza huko mbeleni. Kwa hiyo Uislamu unatufundisha hata kama kuna madhara, angalia madhara yenye makubwa zaidi ndio usiyafanye, fanya dhara ambalo lina nafuu zaidi. Ndugu zangu Waislamu, na wanasihi tuendelee kujadili masuala haya ya bandari kwa utulivu, tuishauri serikali kwa hekima na tuwaamini wawakilishi ambao sisi tumewachagua wako bungeni na tumewapa madaraka ya kuamua kwa niaba yetu kwamba watafanya kazi kwa niaba ya maslahi mapana ya Watanzania wote. Na tuipe fursa serikali ithibitishe azma yake. Time will tell, itafika wakati tutaona matunda. Tuipe muda ifanye shughuli zake, na kama kuna madhara ambayo yatajitokeza yataonekana. Mbona kuna mikataba mingi ilifanywa kimakosa huko nyuma, imekuja kuvunjwa huko mbeleni. Lakini hali hii ambayo tunakwenda nayo, ndugu zangu Waislamu, katika nchi yetu, kama hatutaizungumzia inaweza ikasababisha mpasuko mkubwa sana wa kijamii. Hatuko hapa kuzungumzia kusapoti jambo au kutosapoti jambo, tuko hapa kuzungumzia umoja wa kitaifa, jambo ambalo linaweza likawaleta Watanzania sehemu moja, kwa sababu kila Mtanzania ana dini yake, lakini wote wako katika nchi moja.
Tunapoingiza masala ya msingi kama haya tukayapakaa na rangi ya kidini, kusema kweli kutoka katika mzunguko huo itatuchukua muda mrefu sana. Kila kiongozi wa dini mwenye busara, mwenye hikma, mwenye kuipendelea kheri nchi hii ni muhimu sana akazungumza na kuwatahadharisha watu ambao wanajaribu kutumia fursa hii ima kwa sababu za kisiasa au kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe kuwagawa Watanzania katika makundi na mistari ya kidini, kitu ambacho hakikuwa ni utamaduni wa hii nchi tangu ilipopata uhuru. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.